Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathira. Ashkuru tena Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakiri kweni mmoja na Muhammad ni mja wake. Ibadallah, ittaqullaha watafakkaru fi sur'ati mururi al-ayyami wal layali watadhakkaru bidhalika qurba intiqalikum min hadhihi dunya fatazawwadu bisalihil a'mali. Ibadallah, halla bikum shahru Ramadan al-mubarak bikhairatihi wa barakatihi wa ishtum jami'a awqatihi thumma intaha wartahala sari'an shahidan anhu rabbuhu liman arafa qadrahu wastafada min khairihi bita'a wa shahidan ala man tajahala fadlahu. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kufaulu kwetu sisi hapa duniani na kufaulu kwetu akhera tunakoelekea hakupatikani mpaka tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe Mungu anataka nini kwetu, tumfanyie. Tuelewe Mungu hataki nini kwetu, tumwachie. Huko ndiko kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, kumbukeni siku zinavyokwenda zinakimbia hizi. Uhai wetu unakwenda mbele, haurudi nyuma. Maskini haturudi nyuma kabisa, tunakwenda kuelekea mashimo ya kaburi, na tayari katutangazia wazi wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwenye macho anaona, kwa mwenye busara anaelewa ni majeneza mangapi leo yanakwenda kaburini kwa siku. Ndugu zangu Waislamu, ni nyie mnawapeleka hao wanaume mpaka wanawake, wakubwa mpaka wadogo. Kinachowapeleka mimi sijui, wala sitaki kusema kama ni korona au ni mengine, mtajua wenyewe, lakini la muhimu tu tunakwenda kaburini kila siku. Majeneza ambayo hatukutegemea kuyapeleka na hatukuzoea leo yanakwenda, ndugu zangu Waislamu, kwa uchache kwa siku 5, 6 mpaka 7 yanakwenda hayo. Na hayo tunayataja ni ya wale ndugu zetu tunawajua sisi, tunawajisikia sisi wenyewe, hatujui ya hao wenzetu ambao hatuchangii nao imani hao. Na ukizingatia kwa mustawa wa nchi yetu, Waislamu pasenti yetu ni ndogo sana, sisi ni wachache. Kama na uchache wetu tunakufa watu 10 kwa siku, hao wenye pasenti 80 wao wanakufa wangapi kwa siku? Hatujui sababu yao kwa sababu hatuwaziki. Lakini watu wanakwenda. Ndugu zangu Waislamu, zingatieni hilo na kumbukeni ukaribu wa safari zetu. Wallahi tunakwenda kaburini tu, haturudi nyuma wala hatuchelewi. Watukufu Waislamu, Ramadhani imeondoka juzi na imeondoka na kheri zake, imefunga virago vyake. Maskini wamefaidika katika Ramadhani waliobahatikiwa bahati zao, na wamepata hasara katika Ramadhani waliofanya mchezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imefunga virago, imekwenda. Waliofaidika wamefaidika na waliohasirika wamehasirika, na hatuioni mpaka mwakani tena, na huko kunataka majaliwa. Sidhani kama mimi na wewe tutakuwa bado tungali maskini. Ile Ramadhani yako uipata mwaka huu. Huu ndio usia wangu huyu. Nenda kamwogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazuri na juhudi ulizofanya katika mwezi wa Ramadhani. Imani yangu ni kuwa juhudi yako ilikuwa kubwa. Uliswaumu wakati haukukosa chakula, wewe ulijinyima ukaacha chakula kwa kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Ulisimama usiku tarawih na visimamo, ukakubali kuchoka wakati mchana mzima umeshinda kazini umechoka, lakini ukaelewa maskini, mwezi wa baraka huyu, mwezi wa huruma za Allah huyu, usinipiti jamani mpaka tumekusanya kheri za Mungu. Ukasimama na uchovu mzima wa kutwa nzima, ukasimama na usiku ukasali. Ulikuwa unamwogopa Allah. Ulichukua muda usiku au mchana ukasoma Qur'ani, ukafanya dhikri. Kuna watu walitembea mabarabarani, mishafu imekumbatia makwapa, popote akifika anafunua nasoma Qur'ani yake. Ndugu zangu Waislamu, ni mengi mazuri mliyafanya, na alhamdulillah na insha Allah tunategemea kheri tulizoziandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usia, imeondoka Ramadhani, nenda kachunge hayo uliyoyapata katika mwezi wa Ramadhani. Wale wako ukienda ukacheza wewe ukavuruga zile kheri zako, Na kifo kinakusubiri, kesho kutwa tunakupeleka Mbanda, wewe utakwenda kwa Mungu na nini wewe? Na siku hiyo tuliyoianzia kuitaja hapa, ikifika siku hiyo, ule uokovu kwako wewe, nani atakupa siku hiyo, wakati Mungu amekushamweka nyuma ya mgongo? Huu ndio usia wangu kwenu, mwenye akili asikie, naenda akafanye kazi. Sallu ala rasulillah biamrin tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan li amri llah wa hubban bi rasulihi alkarim naqul allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa an sittati al-baqina al-mubashirin bil jannah wa anna ma'ahum bi'afwika wa ihsanika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma rabbana atina fid dunyana hasana wa fi ukhrana hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Allahumma ighfir lana wa liwalidina al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.